For you to work in the digital jobs ecosystem, either in an ICT hub or in a Jitume center or in a business process outsourcing company. Nyinyi mtajipanga vijana wangu. Jambo la nne, jambo la tatu, mimi nataka vijana tena muendelee kunisikiza kwa sababu mambo katika dunia hii ni kujituma. Unasikia kijana? Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ujitume bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na huyu Alfred Mutua. Mutua yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya labor na mambo ya migration. Huyu waziri Mutua. Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana mahali kazi itapatikana na huko vijana wataenda. Ikipatikana Emali mtafanya. Mtafanya hamtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya. Ikipatikana Dubai mtafanya. Ikipatikana Ujerumani mtafanya. Ikipatikana Ufaransa mtafanya. Sasa tumefanya hivi. Tumeandikishana ile inaitwa bilateral labor agreement na nchi karibu 19. Mimi wiki iliyopita nilikuwa kule Qatar, mliniona. Tayari wamenipatia nafasi 13,000 ya vijana wa Kenya kwenda kufanya kazi huko. Tayari vijana 20,000. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Tayari vijana 20,000 kutoka Kenya kwa miaka mitatu imepita wanafanya kazi kule Qatar. Na wale viongozi wa Qatar walinieleza hawa wa Kenya ni watu wa bidii, ni watu waaminifu, ni watu wa kujituma. Sasa tunakuambia rais, enda ututafutie vijana wengine 13,000. Tuko na nafasi yao hapa Qatar, wakuja waendeshe maisha, walipwe na madola, wajiinue, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa mko tayari? Katika hiyo program tunaita export of labor. Nataka vijana mnisikize kwa makini bwana. Tunaongea maneno ya muhimu sana. Nyinyi vijana mnanielewa? Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 430,000 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani, na hawa wabunge wetu wote wanajua vile tumepangana na wao. Kama huna passport, passport tunakupatia in 3 days. Kama hauna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali itakupatia pesa ya kulipa tikiti. Bora baadaye uturudishie pesa yetu, usiende kwa kula. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Vijana hoye! Ndio mimi nimekuja hapa Emali niwaambie vijana wa Emali, tafadhali my friends, nyinyi ni watoto wangu mimi. I have sons and daughters like you. Na ndio mimi nawauliza kila mmoja wenu ujipange. Kwa housing kuna kazi, kwa markets kuna kazi, kwa hostels kuna kazi, kwa export of labor kuna kazi, kwa mambo ya BPO iko kazi, kwa ICT hub iko kazi, kwa Jitume Center iko kazi. Wewe ni kujituma. Ama namna gani my friends? Mutajipanga vijana wa Makueni? Mutajipanga? Emali mutajipanga? Tunaelewana? Mimi nataka niseme juzi mumesikia kwamba tuko na program inaitwa Nyota. Mumesikia ama hujasikia? Mumesikia? Tunatafuta vijana 100,000, 110,000. Vijana wale wako na biashara kidogo kidogo hapa Emali. Na tumesema kila ward tunataka vijana 74, tuwapatie kila kijana grant pesa ya shilingi 50,000. Wewe uende usukume hustle yako, usonge naye mbele, na ni pesa ya serikali, hautahitaji kulipa. Nyinyi vijana mko tayari? Na hiyo pesa bilioni 5, mimi nitapatiana hiyo bilioni 5 in the next 10 days kwa vijana 110,000 wa Kenya. Wajisimamie, tuinue biashara zao ili tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, vijana wa Kenya wako sambamba na Wakenya wengine. Vijana hoye! Vijana hoye! Makueni tumeelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaambie, huyu muungwana anaitwa Bwana Mutuse. Huyu mbunge wenu huyu anaitwa Bwana Mutuse. Si mnaelewa hivyo? Bwana. Nimekuja kumstaki kwenu. Huyu mtu nimekuja kumstaki kwenu. Ananisumbua sana.
Ananiendesha kama gari ya miraa, mara barabara, mara stima, sijui title deed, sijui soko. Sasa simwambie anipeleke polepole jameni, watu wa Emali. Mtamwambia anipeleke polepole? Ati hapana? Ala. Kwani kumbe nyinyi ndio problem? Nyinyi ndio mmemwambia kuja nikimbize? Asalala. Basi wacha nitaenda kumshtaki kwa Mungu basi. Lakini huyu muungwana, wacha niwaeleze. Kwa ile yote amenisumbua, hakuna moja amenisumbua ya kwake. Ananisumbua na mambo ya watu wa hapa Emali na mambo ya watu wa West hapa Makueni. Kwa hivyo huyu muungwana ni muungwana mwenye msimamo, si ndio? Na si mnamjua? Ukileta maneno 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 anapita na wewe. Si alipita na jamaa mwingine hapo? Ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni. Mimi najua tumekuja hapa, najua bado tuko na kazi nyingine mingi. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie, huyu muungwana wenu ameniambia mko na matatizo ya maji, si ndio? Hii Ukambani tuko na shida kubwa ya maji, na tumeelezwa kinaga ubaga ya kwamba Ukambani matatizo yake ni maji. Na ndio sababu mimi nimesema ya kwamba katika awamu inayofuata ile mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye ni mambo ya dams, mambo ya barabara na mambo ya stima. Hiyo ndio mambo ya matatu ya muhimu ambayo lazima tushughulikie. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 tunamalizia na watu wa ADB. Nimeenda huko, wamekubali kutupatia bilioni 9 ya kumaliza Thwake Dam hapa. Hiyo tunamaliza, tukipata hiyo pesa tunamaliza hiyo damu yenu. Ile mpango ingine yote nimeketi chini na hawa waheshimiwa, akiwemo gavana wenu, akiwemo Bwana Mutuse, akiwemo viongozi wale wengine, tumekubaliana mpango ya maji ya watu wa Makueni na watu wa Ukambani. That is going to be our next aggressive plan on how to get water stored, how we are going to make sure that we harvest water, we store water, and we use it for irrigation so that we can grow more food and we can make sure that every citizen has access to clean drinking water. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Ile mimi nataka tu niwahakikishie watu wa Ukambani, watu wa Emali, watu wa Makueni, mimi nimeamua. Mnanielewa? Mimi nimeamua kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Hapana. Hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena bwana. Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mnataka Ukambani iendelee kukaa kwa upinzani? Na mimi nilisema, mimi ndio nilikuwa na makosa. Mimi niliwacha nafasi watu wakakuja wakazungusha Ukambani wakapeleka upinzani. Lakini sasa nimefika, mwambieni Ruto amefika, amesema Ukambani inatoka upinzani inaenda kwa serikali. Mtawaeleza? Mtawaeleza ya kwamba upinzani mmechoka nayo, ama mnataka kuendelea kukaa upinzani? Na nyinyi mimi nataka niwaulize wale ambao mimi nashindana na wao, ukiwaambia mambo ya barabara hawajui. Wakikuja hapa mtawasikia, barabara hawajui, stima hawana mpango, maji hawana plan, ile ingine yote they have no plan on anything. Nyinyi mnanielewa? Mambo yao, akili yao inaanza kwa uchuki, inaenda hapo kwa ukabila, inarudi hapa kwa madharau na siasa duni. Nyinyi mnanielewa? Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Ukambani, tunaelewana? Si nyinyi mnataka maji? Si mnataka barabara? Stima iwekwe kwenu? Sio inahitaji mtu wako na akili? Sasa mimi nataka niwaulize, mtu kama hana mpango, mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, atabadilisha Ukambani namna gani? Atabadilisha Kenya namna gani? Mimi nawauliza, Watu wa Ukambani, si ndio? Si mnajua wale majamaa kazi yao ni ukabila. Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room. Pia serikali ya Kenya si yenu bwana. Serikali ya Kenya ni hawa wananchi wote. Hamwezi kwenda kuketi chini kwa kona ati mnagawa serikali ya Kenya. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tunaelewana? Na nilishawapigia report. Mkiendelea ati one term, Kasongo, sijui must go, mtachelewa. Tafuteni sera kuja uzia hao wananchi. Hiyo ya Kasongo one term na must go haiwezi kuwapatia kura ya hao wananchi. Nyinyi watu wa Emali, nyinyi ndio mnachagua MCA, si ndio mnachagua mbunge, si ndio mnachagua senator, si ndio mnachagua governor, si ndio mnachagua rais? Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya kisirani ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si kwa sababu ya kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo, sijui one term, sijui must go, mambo itakuchomekea na usiseme sikuwaambia. Pia watu zamani wawache semina na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao. Si walichelewa, si ni wanyorosha. Sasa hii sijui ama namna gani Makueni. Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani kwa mapenzi ya Mungu, upinzani tena. Mimi nahama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambee! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutam. Ndio? Sika mtu anataka tutam. Sika mtu anataka tutam. Ama unataka one term? Unataka tutam. Si ndio? Na mbele ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara jameni? Basi niko hapa pia na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Kibwezi West hoye! Makueni hoye! Mwaseo ingi mwatanu, mumefurahi siku ya leo? Si rais amefika leo? Maneno ya barabara, maneno ya masoko, maneno ya stima, si hiyo ndio imeleta rais hapa? Si umesikia mambo ya barabara yetu ile tumelilia siku nyingi kutoka hapa mpaka Ukia? Rais aendelee kujenga barabara, ajenge soko, aweke stima, aendelee asiendelee? Huyu rais ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee namna hivyo? Mnasema aendelee hivyo, atujengee barabara, atuongezee stima, atuwekee maji, atuwekee masoko. Na akifanya hivi mnasema ni tu, mnasema ni tu, mnasema ni tu. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi, msilete mambo ya ukabila, msilete kisirani, kujeni na ajenda. Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini? Tunaweka stima, museme mnaweka nini? Tunatafuta suluhisho ya maji, museme yenu ni nini? Ama watu ya Makueni mnasemaje? Mnataka kisirani ama kazi? Mnataka barabara ama kazi? Mnataka stima na maji na masoko ama mnataka ukabila? Jameni, Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Mutuse ni fire si fire? Na Junior ni fire si fire? Viongozi wa Makueni ni fire si fire? Wacha nione wana anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Gavana wetu wa Makueni, jameni.